Umoja ni nguvu, lakini umoja ni nguvu kama uko organized. Kama hauko organized, is a waste of time. Ukisikia mtu unaambia huyu amesoma mpaka chuo kikuu, maana yake ni trainable. That's all. Ukimwambia kitu okay, anaelewa. Wanazungumza kuna shift of paradigm na nini. Kama hajui maana ya paradigm, ana shift paradigm nini? Anaachwa hapo, anaitikia tu yes, oh yes, ili asije akaaibika pale. Hamna kitu. Wananchi wetu wa mkoa wa Tabora wakielekezwa vizuri, wakasimamiwa vizuri, managers wetu education wakasimama katika nafasi yao. Hakuna mchezo hapa. Saa 1:30 watoto wote wameshaingia darasani. Mwalimu anasahihisha madaftari yake, mwalimu anasimama pale anakuni corrections zinafanyika, anasahihisha madaftari. Nani alikwambia mtu atakuja kuajiri watoto wa hapa Tabora kama hawana ujuzi, hawajui mambo? Nani alikwambia kwamba hapa kuna mtu atakwambia kwamba njoo kaninyoe nywele zangu, anasukuma tu kichwa anasema nyoe tu bwana wewe, unajua tunataka watoto vijana wetu wapate ajira, lakini hajui kunyoa. Hapa vijana wananyoa punk. Kuna punk iko kama sufuria, kuna punk iko kama mkate. Hawatoi nywele zao. Wakina mama hao unaona wametengeneza nywele zao hapa, nenda kaulize wamelipa shilingi ngapi, lakini hawapeleki kichwa chake kwa mtu ambaye hana ujuzi. Waliokuja na pikipiki hapa nje, nikitoka hapa mimi ni regional commissioner, nikaomba nakuomba uniazime pikipiki yako. Swali la kwanza, unajua kuendesha pikipiki? Kwa hiyo tusukume tu gari hapa, sasa sukuma tu bwana, mpatae tupeleke. Lazima kuwe kuna discipline. Watu wetu mliokuja hapa, viongozi wetu ambao tunawaheshimu sana, tusaidieni. Nidhamu ya kazi ni jambo muhimu sana katika maendeleo yetu. Mengine ambayo anakuja kujitokeza huku, unasikia watoto wa kike wengine hawasomi hapa. Nilikuja hapa, walimu mliokuja leo, nimefurahi kusikia kwamba nakuja kuwafungulia mimi miwasha yenu hii. Watoto 11,004 walikuwa hawaingii darasani, ni watoro. Ikatamkwa kule Geita na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikaa nikainama namna, waandishi wa habari wanakuja wanachukua hivi, nainama hivi wanachukua, nikitoka kutoka wananichukua, nikaa hivi wananichukua. Hili nipate pate vizuri hiyo aibu. Na nahusianishwa moja kwa moja na hiyo aibu. Watoto 11,004 nikauliza wamebaki huko wengine. Unajua ninachoshangaa hapa ni kuwatajia hiyo namba alafu amshangae. Ungekuta kuku 11,004 wamehama kwenye banda, wametoroka. Si unaweza kaenda kulazwa Kitete pale kwa ajili ya pressure. Tukakaa hapa, nenda katafuta watoto wale walikwenda wapi? Wale watoto walikwenda kuolewa. Wamejaziwa TSM 9, takwimu shule za msingi 9 zikajazwa. Kumbe ni gagari tu ya kuwatoa pale shuleni, wanafika huko watu wanapiga mdundiko. Juzi pale kwenye kata ya Kabila, mtoto amemaliza darasa la 7 na huyu mwingine amemaliza darasa la 7, wa kiume na wa kike. Asante Mungu, watu wa Tabora sasa hivi waanza kunielewa, wakaniletea ujumbe wa SMS. Mkuu, huku kuna ndoa inafungwa huku. Nikampelekea lei, nikamfuadia, nikamwambia ondoka mbio, nenda kai kamata hao watu. Kule hiyo chikichi unaosema na nini, sukuma ndani wote. Ikafa ile ndoa, ikafia hapo, ubobo ukabaki. Siku hizi nasikia wanaanza kuulizana maswali. Kabla ya kuendelea kwanza na ubobo huu, naomba kuuliza MC, huyu binti anaolewa na miaka mingapi? Tena kizuri zaidi wanauliza hata huyu kijana anaoa na miaka mingapi? Unafikiri ni jambo dogo hilo? Amekuja Mama Susan nusu baada ya zile sekeseke na kashikashi lilotembea hapa, sukuma sukuma peleka. Nani alihusika na hii mimba hasa na hii ndoa? Tutakwenda kujua huko ndani kule, ndio tunasema wewe baki huko, wewe toka, wewe baki huko, wewe toka. Wakabaki wanasema tu huyu naye, huyu naye. Wamefika mahali wanatuita wanoko, potere mbali tuita wanoko, lakini watoto wetu wa kike wasome waende mpaka chuo kikuu. Nimekusomeshia watoto, nimetumia muda wangu kuhakikisha kwamba na mimi nimecontribute katika taifa langu na mkoa wangu. Mimi nilipokuja hapa na mimi kule nyumbani nikienda siitwe afisa elimu. Huwezi kukuta watoto wanashangilia wanasema afisa elimu huyo, afisa elimu huyo, afisa elimu huyo, wanasema baba huyo, mama huyo. Wakienda kwenye madaftari kule, wakaenda kuangalia kwenye mifuko kule, hawaendi kuangalia madaftari ya kusahisha, wanakwenda kuangalia vitumbua, wanakwenda kuangalia maandazi, wanakwenda kuangalia mihogo, wanakwenda kuangalia, wanajua mama amekuja na sabuni za kuoga. Mwenyekiti, panga samaki pale, panga na mihogo pale, Panga pale, weka na juisi na matunda na kila kitu, na ubwabwa na migebuka na nini na sangara, panga pale. Alafu walimu waliokuja katika mkutano ule, panga tena shilingi 10,000 10,000 tu, wala usifanye 20,000. Useme wanaotaka kula migebuka wapite hapa, wanaotaka kuchukua shilingi 10,000 10,000 wapite hapa. Utabaki na migebuka yako na sangara zako, watu watachukua shilingi 10,000. Kwa nini? Wale walimu wanachoangalia sio migebuka ile pale, wao wanakula chips, tena zinaitwa chips dume, mihogo na suturungi. Anachoangalia ni watoto wake aliowaacha kule nyumbani. Simu zinakuja, mama, leo hatujui mambo yanaendeleaje hapa. Utabaki na migebuka hapo. Unaenda pale utakuta shilingi 10,000 10,000, anafunga kitambaa mwalimu yule, anafunga na suruali, anaondoka, watoto wake aliowaacha nyumbani. Mwalimu ni mtu ambaye ana heshima kubwa sana katika jamii. Kama tukimkuta tena kwenye mauzauzo huko, yeye mwenyewe watoto aliopewa anatakiwa walee, yeye mwenyewe ndio amewageuza wamekuwa wake zake. Hakuna walimu hapo. Na hela za capacity building ambazo zinajengwa zinawekwa katika halmashauri zetu, mara nyingi sana anaenda kakague zile hela kuangalia kwamba nani walionufaika na hizo hela za kujenga uwezo. Utakuta ni ile kada cream iliyoko pale katika halmashauri, ndio functional manager, taaluma na wale wengine. That one. Kwa vipi mmemmotisha mwalimu akafika mahali akasema kama kazi ya mwalimu inaua, safari nitakufa? Kwa nini? Mmemjali tu. Na binadamu anaishi hapa duniani kwa kufanya kitu kinachoitwa recognition na kutambua kwamba kuna mwalimu. Hicho tu, hicho ni kitu kikubwa sana. Tunataka tujue kwamba kama tunataka tufike mahali tunaiondoa Tabora hapa ilipo, kuna namna ya kujiposition. Tumetaja wa Marekani hapa, tumetaja wa Uingereza hapa, tumetaja wa China hapa. Walifanya fanyaje? Kwanza walikuwa na discipline ya kazi. Yaani angoja akaamshwa pale. Yaani kazi yeye kwake ni kitu. Mchina akiona muda mwingi unapita afanye kazi hivi, anasikia mwili unamuuma. Hapa kwetu hakuna mtu anashughulika na kazi. Ukimwambia mtu fanya kazi, mtu anakuambia mimi sili kwako bwana, mkuu wa mkoa usinibabaishe. Alafu unafika mahali unaogopa. Unaweza ukaketi chini ukawasikiliza wenzako wakazungumza, na wakati wanapoanza kusema vitu ambavyo haviingii akilini mwako, wakati huo ndio wakati wa kusikiliza sana. Mtusaidie. Tukisema harambee ho, twende wote kwa ujumla wetu, wote mashehe watoke tuseme, wachungaji, maaskofu wote waseme ho, na jamii yote. Na tukimkuta kiongozi mwenzetu anakaa kule anabeza hizo jitihada, tutamtizama kwa jicho la dharau na bila heshima.